Haleluya, haleluya, haleluya. Ninayo furaha sana kukusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo. Mpendwa wangu unayenisikiliza kupitia Lindi FM 87.5 na wewe unayenitazama kupitia Sibuka Television, karibu sana kwenye kipindi chetu cha neno la siku, asubuhi nzuri ambayo Mungu ametupa. Tunapoenda kuanza kipindi chetu, hebu funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya upendo wako mkuu na asante kwa ajili ya ulinzi wako ambao Bwana umetulinda usiku kucha. Umetimiza ahadi yako ya kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Asante kwa huo ulinzi na uponyaji wako, na asante kutupa neema ya kuiona hii siku njema. Tunapoianza Bwana, sema nasi kupitia neno lako katika jina la Yesu, amen. Karibu sana mpendo wangu, asubuhi njema tunapoianza siku. Neno letu tunalipata leo kutoka kitabu cha Marko ule mlango wa 6 na ule mstari wa 23 na wa 24. Marko ule mlango wa 6 mstari wa 23 hadi wa 24. Nasoma katika jina la Yesu. Akamwambia, lolote utakaloniomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Naomba nirudie maneno haya. Akamwambia, lolote utakaloniomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mungu atusaidie. Asubuhi ya leo mpendo wangu, tunapoanza siku, ninakuletea somo linalosema unajua cha kuomba kwa mfalme? Unajua cha kuomba kwa mfalme? Hizi ni habari njema na ni moja ya mafundisho ambayo Yesu aliyagusia akiwa katika huduma yake humu duniani. Biblia inasema Yohana Mbatizaji alipokuwa anawaandaa watu ili kusudi wampokee Yesu Kristo, wapokee ujio wa Yesu Kristo, aliweza kuhubiri sana na watu wengi wakamwendea kule Yordani wakiziungama dhambi zao, mpaka walidiriki kumuuliza. Kwa mfano, maaskari walimuuliza, na si maaskari tufanyeje? Maana aliwaambia shoka limekwisha kuwekwa kwenye miti, kwenye shina la miti. Ule mti usiozaa utakatwa, na ule mti unaozaa basi utatunzwa. Basi maaskari wakamuuliza Yohana Mbatizaji, na si maaskari tufanyeje? Yohana Mbatizaji akawaambia, mtoshewe na mishahara yenu, tena msimshtaki mtu kwa uongo, wala msimdhulumu mtu kitu. Unaona, kila watu waliomwendea Mafarisayo walimuuliza, watoza ushuru walimuuliza, aliwapa majibu yao. Sasa Yohana Mbatizaji hakuishia hapo tu, alishughulika pia na watawala. Nilipokuwa nasoma somo hili nikaona ambavyo sisi watumishi wa Mungu tuna wajibu pia kwa jamii yetu inayotuzunguka. Unajua, ukiwa mchungaji au ukiwa mtumishi wa Mungu una wajibu kwanza kwa familia yako mwenyewe, una wajibu kwa kanisa au kwa Mungu, kwa kazi ya Mungu, lakini pia una wajibu kwa jamii inayokuzunguka na taifa kwa ujumla.
Kwa hiyo Yohana Mbatizaji hakuishia tu kuwahubiri wenye dhambi, alizungumza pia na watawala. Sasa bahati mbaya, mfalme Herode yeye alimnyang'anya mwenzake mke, Alimnyang'anya mwenzake mke, mke wa Filipo alimchukua. Sasa Yohana Mbatizaji yeye alipopata hizo taarifa, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye haki, alikuwa ni mtakatifu wa Bwana na alikuwa ni mtumishi wa Mungu, Yohana Mbatizaji hakuogopa. Hiyo ni changamoto ambayo tunayo watumishi wa Mungu. Je, tuna ujasiri gani kuwaambia hata wanaotuongoza juu ya maisha yao, juu ya mienendo yao? Katika somo hili ninaona Yohana Mbatizaji alivyokuwa mtu wa haki na alivyokuwa mtu jasiri. Hakuogopa, alilitumia neno la Mungu kwa halali. Kama tungesoma kuanzia pale juu kidogo mstari wa 17 katika hii Marko mlango wa 6 mstari wa 17, hebu tusome alafu mpaka 20, 17 mpaka 20, tuone tabia za Yohana Mbatizaji. Biblia inasema, kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemwoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye yule Herodia, yani yule mke wa Filipo, akawa akimvizia, akataka kumuua asipate. Maana Herode alimwogopa Yohana, akimjua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Unaweza ukaona Yohana alivyokuwa. Yohana alikuwa mtu wa haki, mtakatifu, mcha Mungu, mtaua, mtu aliyejaa Roho Mtakatifu toka tumboni mwa mamaye, mtu ambaye alikuwa mtangulizi, aliwaandaa watu kwa ajili ya ujio wa Kristo, kama ambavyo mimi na wewe, wewe mtumishi mwenzangu au uliookoka, tunapaswa kuliandaa kanisa wakati huu tayari kwa unyakuo. Wakati ule Yohana Mbatizaji aliwaandaa watu ili wampokee Yesu Kristo, ili wayakubali mafundisho yake. Kwa hiyo alimtengenezea Kristo njia. Ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, palipo shuka pasawazishwe, milima isawazishwe. Kwa hiyo Yohana, bonde lifunikwe, lijazwe na kadhalika na kadhalika. Manake maisha ya watu yale yaliyoharibika. Injili ya Yohana Mbatizaji, mafundisho yake ilikuwa ni kwa ajili ya toba, ondoleo la dhambi. Aliwaandaa watu watubu dhambi zao ili wamwamini Yesu Kristo atakayekuja. Kama ambavyo leo mimi na wewe tunapaswa kuhubiri injili iliyo hai, kuwaweka watu tayari, kanisa la Mungu tayari kwa unyakuo wa kanisa la Mungu Kristo atakapokuja. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji alimwambia Herode, si halali kwako kumtoa mke wa nduguyo Filipo. Kwa nini unafanya hivi? Ni dhambi. Biblia inasema Herode alikuwa akimwogopa Yohana Mbatizaji, akijua ni mtu mwenye haki, akijua ni mtu mtakatifu. Lakini Herodia ambaye alichukuliwa na Herode, yeye alimchukia sana Filipo, alimchukia sana Yohana Mbatizaji. Siku moja, sikukuu ya kuzaliwa kwake mfalme, siku za sikukuu ni vizuri sana kujiangalia.
Ni kukaa macho. Kama kuna kipindi watu wao wanamwacha Mungu ni wakati wa sikukuu. Ninakupa pole wewe ambaye ni mtakatifu. Wakati wa sikukuu unagombana na mmeo au na mkeo tu kwa sababu hajakununulia nguo. Wakati wa sikukuu ni wakati wa kujihadhari. Bwana Yesu atusaidie. Wakati wa sikukuu mtu anaweza hata akaiba ofisini, anasema sina pa kuna nini, kwa sababu kuna fedha labda anapokea. Namshukuru Mungu siku hizi mapato mengi yanalipwa kwa njia ya mtandao, lakini wakati mwingine labda kuna fedha kidogo kwa ajili ya matumizi ya hapo na hapo ya kiofisi. Mtu anaweza kujaribiwa akasema nachukua hizi nitarudisha. Usifanye hivyo. Wakati wa sikukuu ni wakati wa kujihadhari. Ndio maana tunasoma hata habari za Daudi mwanzo wa mwaka, watu wanaposherehekea, Daudi hakwenda vitani, akakaa nyumbani, akalala tena mchana mchana, alasiri anaamka, anaanza kutembea tembea kwenye dari yake, anaangaza angaza. Mwisho wa siku akaona Bathsheba mke wa Uria Mhiti anaoga, akamtazama, akashawishika, kaanguka dhambini, buka dhambini, kampeleka mpaka kamua Uria. Mungu atusaidie, ni mambo mabaya. Wakati wa sikukuu ni wakati wa kukaa chocho. Namshukuru Mungu, serikali yetu wakati wa sikukuu wanaimarisha ulinzi, wanakaa chocho, wanajua watu wanaweza wakaiba, wanajua watu wanaweza wakafanya lile na lile. Kwa hiyo kama serikali wewe inajua wakati wa sikukuu ni wakati wa kukaa chocho, si zaidi kwa watakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Sasa Herode akawafanyia watu sikukuu, akaalika viongozi wenzake wanaomsaidia, watawala na nini, wakawepo kwenye karamu. Sasa bintiye aliyemzaa kutokana na huyu mwanamke mke wa Filipo akacheza vizuri sana, cheza vizuri sana huyu binti kacheza vizuri sana. Akamwambia, mwanangu, omba lolote utakalo nitakupa, hata nusu ya ufalme nitakupa. Akamwapia, omba lolote utakalo nitakupa. Somo letu asubuhi ya leo tunapoianza siku linasema, unajua cha kuomba kwa mfalme? Unajua cha kuomba kwa mfalme? Unajua kitu cha kuomba kwa mfalme? Waonaje leo Mheshimiwa Rais akuite Ikulu akwambie, mchungaji au fulani, nimekuona, nimeona 1 2 3 juu yako, omba lolote nikusaidie. Ungesemaje? Kwa hiyo huyu bintiye na Herode, baba yake akamwapia mbele ya watu, omba lolote mwanangu, umecheza vizuri, omba lolote utakalo nitakupa, hata ukitaka nusu ya ufalme nitakupa. Bahati mbaya sana, binti hakujua cha kuomba. Binti hakujua cha kuomba. Unajua, alikimbilia kwa mamaye, kaambia, mama, baba ameniapia kwamba nikimwomba kitu chochote hata nusu ya ufalme atanipa. Nimwombe nini mama? Mama nishauri, nimwombe nini baba? Binti hakujua cha kuomba. Na hili ndio tatizo leo kwa kanisa, ndio tatizo leo kwa dunia nzima. Mungu wetu ameumba mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana ni sawa. Fedha na dhahabu ni mali yake, nchi na nchi na vyote vijazavyo ni mali yake, na wanadamu wakao ndani yake ni mali yake. Lakini zaidi hapo, Mungu ametuandalia Uzima wa milele. Na huu uzima wa milele wanaoingia kule ni wale wanaokubali kumcha katika roho na kweli, ni wale waabuduo halisi ndio wanaoweza kwenda kukaa na Baba. Kwa hiyo Mungu ameumba vitu vyote na vyote ni mali yake na uzima wa milele ni wake. Sasa binti akaambiwa omba lolote utakalo. Hakuwa anajua cha kuomba. Akawa alipomwendea mamaye, mamaye akamwambia omba kichwa cha Yohana. Hebu jaribu kufikiri na wewe, omba kichwa cha Yohana. Binti huyu pasipo kufikiri akachukua ule ushauri aliopewa na mamaye mbio mbio kwa baba, kwa mfalme Herode, akamwambia baba, naomba kichwa cha Yohana Mbatizaji katika kombe. Biblia inasema Yohana alifadhaika, alisikitika, lakini kwa sababu ya viapo vyake hakuwa na namna. Akaenda kaamrisha askari, nenda kalete kichwa cha Yohana. Kwa hiyo ile ombi la yule binti lilisababisha kifo cha Yohana Mbatizaji, lilisababisha kuletewa kichwa cha Yohana kwenye kombe, kwenye sinia. Sasa wewe unapoenda kushughulika leo, unapoianza siku, unajua cha kuomba mbele za Mungu. Unaomba nini leo Mungu akutendee? Unapoianza siku, mpendwa wangu unayenitazama, unaomba nini Mungu akutendee? Unajua, nilikuwa natafakari sana, huyu binti kweli alicheza vizuri, lakini akilini mwake hakuwaza vitu vya maana. Hakuwaza vitu vya maana, alibweteka. Labda kwa sababu alikuwa ni binti mfalme, alikuwa anakula na kushiba. Hakutafakari, hakuwaza juu ya maisha yajayo. Ni kweli alikuwa ni binti mfalme, lakini je, baada ya miaka 5 alijua ataenda wapi? Baada ya miaka 10 alijua ataenda wapi? Mfalme babaye alikuwa amempa nafasi nzuri ya kuomba hata nusu ya ufalme apewe. Alipewa nafasi ya kuomba kitu kizuri, lakini binti hakujua cha kuomba. Na hili ndilo tatizo la kanisa leo. Ni kweli Mungu ameumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Fedha na dhahabu ni mali yake. Tunaomba nini katika maisha yetu? Nilipokuwa natafakari neno hili, nikasema ili tuombe kitu cha maana kwa Mungu wetu wa mbinguni, kwa Baba yetu wa mbinguni, ili tuombe kitu cha maana ni lazima tuwe tunawaza juu ya mambo ya Mungu. Ni lazima tujae Roho Mtakatifu. Ni lazima tujae neno lake. Tukiliwaza neno la Mungu, tukijaa Roho Mtakatifu, tukatamani karama za Roho Mtakatifu, tukatamani tunda la Roho katika maisha yetu, tukatamani kuona tunampendeza Mungu katika huduma zetu, nafikiri ombi letu kubwa lingekuwa, Mungu nisaidie kwanza mimi mwenyewe, hata kama ni mtumishi, hata kama ni mwamini, Baba nisaidie kwanza nikupendeze wewe, niishi maisha yanayokupendeza wewe, niishi maisha ya utakatifu. Mungu, naomba roho ya kukucha wewe kila itwapo leo, nikuche wewe katika roho na kweli, nikuabudu wewe kiuhalisia, maana wewe ni roho, nao wakuabuduo imewapasa kukuabudu katika roho na kweli. Nafikiri ndio lingekuwa hitaji letu. Lakini leo, mpendo wangu, wewe unayenisikiliza, Nini maombi yako kwa Mungu siku hizi? Katika nafasi uliyo nayo, labda ni baba, ni mke mtu, ni binti, ni kijana. Je, unaishia kuomba ajira tu? Je, unaishia kuomba mme au mke tu? Nini ombi lako leo? Huyu binti Herode alikosa nafasi nzuri, alishindwa la kuomba la maana. Hakuwa na cha kuomba cha maana kwa mfalme zaidi ya kushawishiwa na mama yake kuomba kichwa cha Yohana. Na hili ndilo tatizo, wana wa Mungu, kanisa la Mungu, tumezama sana kumwomba Mungu atusaidie, atuwezeshe katika maisha haya. Wakati mwingine tunaomba, japo sio vibaya, nyumba nzuri, labda usafiri na kadhalika, lakini hitaji la kwanza ni lipi? Biblia inasema msiviangalie vinavyoonekana, maana vinavyoonekana ni vya muda, bali visivyoonekana ni vya milele. Ngoja nikusomee Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili ile sura ya 4, nianzie mstari wa 16. Kwa hiyo hatulegei, bali japo kwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Asubuhi ya leo tunapoianza siku, ushauri wangu pamoja na kutaka mafanikio katika biashara zetu, sio vibaya, katika shughuli tulizo nazo, kilimo, ufugaji na kadhalika, lakini kubwa tutafute vitu vya thamani vya kiroho. Hivyo ndio tunatakiwa tumombe Mungu. Na katika hivi vya kiroho, cha kwanza kabisa ni kuhakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Maana yake mimi hapo naye nisikilize, nikiomba tu Mungu ainue huduma yangu, aikuze tu huduma yangu, nikaacha kujiombea maisha yangu ya rohoni, mahusiano yangu na Mungu yakoje, nikaacha kudumu katika wokovu kama Mungu anavyotaka, hata kama ningefanya huduma kwa namna gani, kama sitakuwa na mahusiano mema na Mungu, ni upatu uliao bure, ni kwamba natwanga maji kwenye kinu. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunapoanza siku, jua kitu cha thamani cha kuomba mbele za Mungu. Somo hili linasema, unajua cha kuomba kwa mfalme? Yule binti Herode alimwambia mamaye, niombe nini? Hakuwa na cha kuomba kwa mfalme. Hakuwa na cha kuomba. Na hakuwa na cha kuomba kwa sababu hakuwaza juu ya ufalme wa Mungu. Hakuwaza maisha yake yajayo. Unajua maombi yetu leo yanategemea mawazo tulio nayo. Tukiwaza vya hapa duniani tu tutaomba hivyo. Lakini kama tukiwaza na vya mbinguni, tutamwambia Mungu, Mungu nilinde, nimalize huduma yangu vizuri, nijalie Mungu niwe mwaminifu, nivipige vita vizuri vya imani hadi mwisho, nijalie Mungu nitimize wajibu wangu, wito wangu ulioniitia, Nijalie Bwana niimalize kazi yangu ulionipa. Hilo ndio lingekuwa ombi langu. Na wewe ambaye ni kijana ungekuwa unaomba utakatifu. Daudi yeye anasema katika ile Zaburi 27 na ule mstari wa 4 anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote. Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Hilo ndio lilikuwa ombi la Daudi. Daudi yeye alikuwa ni mfalme. Hakujiombea ufalme wake udumu milele. Hakujiombea lile na lile. Anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, ndio lilikuwa ombi lake. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Lipi? Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, ni utazame uzuri wake na kutafakari hekaluni mwake. Hilo ndio ombi, na ni ombi kabambe, ndio ombi jema. Na Yesu akamaliza akasema, ninyi msiwe kama wa mataifa, waangalieni ndege wa angani, hawalimi lakini hawajalala njaa. Yaangalieni maua kondeni yanavyopambwa kuliko hata mfalme awaye yote duniani. Anasema Mungu wenu wa mbinguni anajua vile mnavyovihitaji, chakula, mavazi, malazi, anajua. Basi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunapoanza siku, naomba uwe kama Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani alipoenda kutoa sadaka kule Gibeoni, Biblia inasema Bwana akamtokea. Ukisoma ule mlango Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari wa 10 kurudi chini, unaweza kusoma mpaka 12. Bwana akamwambia omba lolote. Alipotoa sadaka, Bwana akamtokea kwenye ndoto akamwambia omba lolote utakalo nitakupa. Sulemani akaangalia, alikuwa ni mfalme, kwa akaangalia huduma ambayo Bwana alimpa, akamwambia Bwana, nipe hekima, nipe moyo wa adili, nipe ufahamu, nijue namna ya kuingia na kutoka, maana umenifanya kuwa mtu wa watu hawa. Watu wako ni wengi, watu wako ni wa thamani, watu wako wana maarifa, ni wateule wako, nitawaongozaje? Nipe moyo wa adili. Mungu alimshangaa. Biblia inasema neno ile likawa jema machoni pa Bwana. Bwana akamwambia, kwa sababu kujitakia utajiri au roho za maadui zako, hayo yote nimekupa. Bwana Yesu asifiwe. Na utajiri nimekupa. Kwa hiyo Daudi alijua cha kuomba, mwanaye Sulemani alijua cha kuomba, lakini binti Herode hakujua cha kuomba. Wewe unayenitazama unajua cha kuomba mbele za Mungu? Ushauri wangu asubuhi ya leo, unapoianza siku, omba kwanza mambo ya ufalme wa Mungu. Omba ujazo wa Roho Mtakatifu, omba uaminifu, omba tunda la Roho, omba utajiri uwao wote wa kiroho, na mengine yote Mungu atakuzidishia. Mungu akubariki. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako hili la uzima ambalo tumelianza asubuhi ya leo. Tujalie Bwana, tupe ufahamu, mimi na ndugu zangu, tujue cha kuomba kwa mfalme. Hatuna mfalme mwingine zaidi yako wewe, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tusaidie kuomba yaliyo ya rohoni katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Amen.
EAGT.
Sibuka TV.